Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto ameidhinisha sheria ya mgao wa ziada wa serikali za kaunti wa shilingi bilioni 46.3 kwa mwaka wa fedha wa 2023/2024. Akitia saini sheria hiyo, Rais Ruto amesema kuwa hatua hiyo inalenga kuhakikisha ugavi sawa wa rasilimali ili kuwawezesha serikali za kaunti kutoa huduma bora kwa wananchi. Shilingi bilioni 5 za mgao huo zitatumika kwenye mpango wa mbolea ya ruzuku, huku shilingi bilioni 4.5 zikitengewa kaunti 18 kwa mradi wa bustani za viwanda ambapo kila kaunti itapata shilingi milioni 250. Aidha, shilingi milioni 454 zitatolewa kwa kaunti 5 kufanikisha ujenzi wa afisi za kaunti.
Our counties, close to 29 billion shillings will be made available by this piece of legislation that has now become law. It will support our counties to discharge their mandate, which is very clear in our constitution. And because the counties are carrying out mandate assigned to them by the constitution, and it is our responsibility to mobilize resources and support the counties. I must say that we continuously are working towards making sure that whenever we have resources, it is shared between the two levels of government equitably, so that every level of government can discharge their responsibilities.